Karibu mpenzi mtazamaji wa UTV Ubembe TV kuungana pamoja nasi kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyotuona hapa tu kwenye shule la Salama Duvira, ambapo tumekuja kutoa msaada mdogo ambao tumetumiwa na mama Fitina Charlotte ambaye anaishi huko Ulaya, ambaye aliona bora kuweza kusaidia vijana watoto wasomaji kwa ajili ya hiki na kile. Mpenzi mtazamaji, endelea kuandamana pamoja nasi hadi tamati. Karibuni. Mimi ni London Mshalangu wa Israel.
Tuko na hii kidogo tulileta makaye na hii mabike kwa sababu ya watoto kwanza. Njoo hii kwa sababu ya watoto, alafu baada ya pale
Ça c'est pour les enfants.
tutarudia kuonana na wakubwa sasa.
Et après nous viendrons pour les grands.
Na mimi najua kama wakubwa watafurahi sana kumetutakia navyo.
Et les grands seront très heureux plus que les enfants.
Sawa?
C'est compris, hein?
Sawa. Sawa, basi tunapiga makofi, tunapiga makofi kwa kumaliza. Sawa.
Est-ce que ça savent chanter? Vous pouvez rester là-bas parce que vous verrez ceux-là qui sont déjà donnés, chacun avec son cahier. Hein? Non, non, ils peuvent même rester là, il n'y a pas de problème.
Venez, soyez la vie.
Allez-y en classe. En classe. Un à un.
So hapo hivi mie na filme maki mlimaji kwa kuchafu chafu, kisha ndio mashine ndio kisa cha kuchanga rangi.
Vous, alignez-vous seulement là-bas, alignez-vous seulement là-bas. On commence par les petits là de première, deuxième d'abord. Hein, troisième, quatrième, cinquième, c'est vous restez d'abord. Hein? Les petits enfants d'abord. Bien.
Passez. Tu vas en classe. Mwende masomo. Un à un, vous allez où?
Alignez-les seulement là-bas. Soyez en classe maintenant, vous auxquels on a déjà donné. Hein? Soyez en classe. Vous qu'on a déjà donné. Sont de la même famille, grand et petit.
Lentement.
Ah, celui-ci c'est déjà. C'est déjà.
On t'a déjà donné.
Ouais. Non, mais laissez-les comme ça. Laissez-les comme ça.
Il va avoir.
C'est un gaillard.
Allez-y maintenant en classe.
Souple, parle. On va en classe. Hein?
C'est lui qu'on donne, il va directement.
Vous entrez en classe. D'accord. Toi, on t'a déjà donné.
Passez ici.
On t'a déjà donné un.
Vous entrez. Qu'est-ce que vous attendez?
Quand on vous donne, vous entrez.
Tu viens ici.
Quand on t'a déjà donné, tu restes d'abord. Celui-ci on n'a pas encore donné. Allez-y en classe.
On t'a déjà.
Prenez d'abord. Toi, tu n'es pas de septième.
Quand on vous donne,
Non, dis donc.
Amène ça ici.
Wanakuwa wanapokea naenda huko.
Celui qu'on donne, il quitte là-bas d'abord. Toi, hey, hey, quitte là.
Toi, tu étais où? Ah, tu es en septième.
Toi, tu es en septième.
Non. Ça va, je suis en train de regarder. Toi, tu es en première année. Eh. Ah, huitième, vous attendez d'abord.
Toi, tu es de
Non. On donne les pour ceux de septième.
Toi, tu n'es pas de septième. C'est fini pour la septième?
Non, non, il y a d'autres ici.
Venez vite.
Non, sont des premières années.
Troisième année.
Je connais tout le monde. Ok, c'est tout ça comme
Première HP. Première HP.
Les pédagogues, première HP.
Première HP. Première HP. Première HP. Première HP. Nilivyokueleza kwamba tuko hapa kwenye shule la Salama Duvira ambapo tumekwenda kutoa mabuku, makalamu kwa watoto ambao wanaosoma hapa. Hapa tuna mtoto mmoja wa somo la saba, aidha septième année primaire ambayo wanasoma pamoja na sekondari, yani kama unavyojua kwamba walikuwa wakiitwa zamani première CO, lakini baada ya kuweza kubadilisha mfumo wa masomo nyumbani kwetu Kongo, wamekusha kuwa ndani ya septième année. Kaka, jambo.
Mimi naitwa jina langu Rashidi Dirija.
Bwana Rashidi Girija, umekwenda kupokea mabuku kwa siku ya leo, unajisikia aje?
Najisikia furaha na Mungu ambariki Mama Fitina.
Mama Fitina aliyekutolea kabisa, Mungu ambariki. Na unaweza kumwambia nini ingine Mama Fitina afanye kwa ajili yenu?
Ataweza kutusaidia pamoja na watu wengine.
Asante sana kaka, tunashukuru Haya, mtazamaji mpenzi, bado tuna watoto hapa ambao tutakwenda kuwahoji mmoja baada ya mwingine.
sana.
Kijana njoo na wewe. Asante. Habari gani?
Mzuri.
Jina lako nani?
Majaliwa Kaete.
Bwana Majaliwa, umekwenda kupewa pia makaye na mabike, unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha sana.
Kweli, unaweza ukatoa neno gani kwa ajili ya Mama Fitina Charlotte?
Nataka tuletee vingine atusaidie kitu buku kidogo.
Asante.
Ndio.
Haya, bado vijana wako hapa. Kijana njoo na wewe, umependeza. Habari gani?
Nzuri.
Jina lako nani?
Jean Matenga.
Jean Matenga, na umekwenda kupokea leo mabuku kutoka kwa Mama Fitina. Unaweza kumwambia nini Mama Fitina?
Naweza kumwambia aendelee na kutuzidishia mazawadi. Mungu ambariki sana.
Amen. Dada njoo. Dada yetu, habari gani dada?
Nzuri.
Unasoma quantième?
Nasoma septième.
Na umekwenda kupokea?
Ndiyo.
Unajisikiaje kwenye moyo wako leo?
Najisikia vizuri sana.
Na ujumbe wako kwa Mama Fitina ni upi? Ujumbe gani?
Ujumbe wangu, Mungu ambariki sana, aendelee kutusaidia.
Asante dada. Dhadhati kwako mtazamaji uliyekuwa nasi tangu mwanzo hadi tamati, na huu ndo mwisho kabisa wa kipindi hichi ambacho tulikuwa tumekwenda matembezini kwenye shule la Complexe Scolaire Salama Duvira. Ni hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa tarafa la Uvira, kwa jimbo la Kivu ya Kusini, mjini Uvira, hapa maeneo ya Kasenga, mtaa wa Bismillah, chini ya Epe Kasenga. Na pia mtazamaji mpenzi, ngoja sisi kwa sisi binafsi tutoe shukrani za dhati kwa Mama Fitina Charlotte kwa kitu kikubwa sana alichofanya kwa ajili ya watoto. Hata zaidi tuseme kwamba Mungu ambariki sana na vile vile apate kumpa juhudi ya kufanya makubwa kuliko haya. Haya, asante na Mungu apate kuwabarikini nyote.